Teacher, upo?
Mm. Nipo bwana.
Tunakuja kukaangiza bana hapa.
Eti eh?
Tunapiga vitu.
Na mimi leo lazima nile leo.
Hii inaitwa pishi la kibachela.
Eh. Ah, niambie sasa. Mm.
I say.
Mhm.
Utakula lakini?
Ah, mimi nitakula. Ila uniambie ulichoniitia. Alafu unaniitaga wewe saa unapika tu.
Sasa leo unajua wenyewe umeshazoea kula vitu vya wazungu wazungu nini?
Eh. Hamna we. Mimi ni Mwafrika.
Au sio?
Eh.
Eh.
Ehe.
Sasa leo inabidi leo tupige kitu hii.
Au vipi bwana?
Hii inaitwa
Pishi eh?
pishi la kibachela.
Ehe.
Bana, nasikia Israeli wameanza kupigwa.
Israeli wanapigwa huko wapi?
Eh.
Gaza?
Huko Gaza huko bana.
Eh.
Nasikia bana kule mashambulizi yamekuwa ni makali sana, wanajeshi wanakufa.
Mm. Mm.
Shida ni nini tena?
Ah, kwani ulifikiri vita ni kupiga?
Tunaamini kwamba Israeli wale ni watu wenye nguvu.
Ah, sawa, lakini sasa si ukumbuke kuwa vita sio kupiga, vita ni kupigana.
Aha. Eh.
Na siku zote tunasemaga hakuna mshindi vitani.
Aha.
Hilo ni jambo la msingi ambalo takiwa weze kulijua.
Mm.
Yaani mshindi vitani hayupo, kwa sababu vita sio kupiga, vita ni kupigana.
Mm. Mm. Mhm.
Umeona, sio kuwa Hamas hawana nguvu, labda watu wanawachukulia Hamas kuwa na wao ni vipi na vipi.
Mm. Mm.
Ah, sio kuwa hawana nguvu.
Eh.
Mwanangu, usilete ule mchele basi nikusaidia hata kuchambua.
Ule mchele.
Eh, maana sasa hapa wewe umekaa unanihoji tu halafu haujui nini itakuwaje kwaje.
Unajua lakini kuchambua.
Mm. Najua
Au umeshazoea ulikuta kimeshaiva nyumbani.
hapana, hapana, mimi si ni Mwafrika halisi.
Eh.
Kwani kwa hiyo bwana nani, bwana Niko, vita unatakiwa ujue kuwa vita ni kupigana, vita sio kupigwa.
Ehe. Mm. Mhm. Yeah.
Lakini tumeona mashambulizi ya hivi karibuni hapa yamekuwa ni makubwa kidogo, hasa kwa upande wa na vifo sasa hivi upande wa Palestina vifo vimeongezeka na sasa hivi wamefikia watu kama 10,000 na ndio maana mimi mtanisamee, sijajua, lakini mimi bwana Niko, nyinyi mtanisamee kwa sababu nasema hawa Israeli wanachokifanya hawafanyi sawa.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Mhm.
Kwa nini hawafanyi sawa? Kwa sababu Israeli wao ni tofauti na Putin.
Mm.
Putin yeye alikuwa haui watoto.
Mhm.
Putin hapigi miundombinu.
Mm.
Sio, unanipata vizuri?
Aha.
Lakini hawa wanaenda wanavamia hospitali, wanaenda wanapiga shule, wanaenda wanapiga.
Mm.
Juzi hapo umesikia shule ambayo walikuwepo wakimbizi pale wamejihifadhi, Israeli wamepiga bomu pale Gaza. Kwa hiyo unashindwa kuelewa hasa shida ni nini hasa, na plani kubwa ya hawa Wayahudi ni plani ya namna gani au ni kitu cha namna gani?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivi ni vitu vya msingi vya kuweza kuviangalia, na watu wengi kwa bahati mbaya sana wanavifumbia macho, lakini kimsingi vita wale jamaa na wao wanapigika hawa nani Israeli.
Imekuwaje kuwaje sasa paka wao wameanza kula kipigo?
Aha, iko hivi pale kuna makundi mangapi? Matatu.
Matatu.
Kundi la kwanza ni Hamas, ambalo Hamas hawa watu wa Ulaya na wengine wameliharamisha kuwa ni kundi la maharamia, lakini wao wenyewe Hamas wanajiita ni chama cha ukombozi dhidi ya kupigania nini?
Mm.
Kupigania ardhi yao ambayo miaka yote wanasema imekuwa ikikaliwa na nani? Na walowezi hawa ambao ni walowezi wa Kiyahudi.
Mhm.
Sawa?
Aha.
Hilo ni jambo la kwanza, mimi ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili ni Hezbollah kutokea Lebanon, ambalo lenyewe na lenyewe linasaidia nini?
Mm.
Linawasaidia Hamas kupigana na nani? Na Israeli. Kundi la tatu ni kutokea Yemeni. Ili kundi wanaitwa Wahusi. Umeona ni Wahusi kutokana na jina la kiongozi wao ndio anaitwa hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini haya makundi yote ukumbuke, mwenye influence nyuma ya haya makundi ni Irani. Irani ndo anayasupport. Sawa.
Mhm.
Sasa Irani anatengeneza silaha yakiwemo mabomu ambayo mabomu haya ndio anayatumia.
Mhm.
Hey, unajua, labda nikuambie kitu kimoja ambacho huwezi ukakielewa, labda nikikwambia utakielewa kwa haraka haraka.
Eh. Eh.
Wanadai kuwa mfumo wa ulinzi bora duniani ni mfumo wa Israel, unaitwa Iron Dome.
Mm. Mhm.
Lakini nikuhakikishie kabisa makombora yanapenya kwenye huo mfumo wa ulinzi.
Kwa namna gani sasa?
Ukoje? Iko namna hivi.
Udhaifu wake uko vipi?
Aha, iko hivi kwa sababu wewe una ile mifumo ya ulinzi.
Aha.
Irani naye anatengeneza mabomu umeona, Akitengeneza yale mabomu yanakuwa na spidi kali, umeona, kuliko mfumo wa nini, mfumo wa ulinzi.
Mhm. Aha. Mhm. Ehe.
Ndio maana unasikia wa nini, Wayahudi na wao pia vile vile wanapigwa.
Mm.
Kwa kwenye uwanja wa vita sio kuwa wapigwi, na wao wanapigwa pia vile vile.
Ah, wanachukua kipigo.
Kipigo kinaendelea kama kawaida.
Mhm.
Kwa hiyo ndio maana uliponiambia hivyo au uliponiuliza hivyo ni ukweli. Sasa kibaya zaidi ni kuwa upande wa Palestina hakuna vyombo vikubwa vya habari vinavyoripoti.
Mm. Mhm.
Vyombo vyote vinavyoripoti vinaripoti na vyenyewe vimeegemea upande wa nini? Upande wa Israeli.
Wa Israel. Yeah.
Na vyombo vikubwa vya habari walipewa taarifa wakasema hivi, yani waliandikiwa barua na Israeli kuwa mkiendelea kuripoti kuwa Israeli inaionea Hamas, basi na nyinyi tutaanza kudili na nyinyi.
Mm. Mm.
Na ukumbuke hii mifumo yote, sijui vyombo vya habari, sijui nini, hii mifumo yote hii ni Myahudi ndo anaishikilia.
Ehe.
Kwa hiyo wale wasingekuwa wakawa hawana otherwise kuliko kufanya nini? Kuliko kuwasikiliza wanani? Kuwasikilize Wayahudi. Mwanangu nataka kunikata na kisu nini?
Hawezi kukatika.
Naona sasa unaniangushia kisu tena.
Yeah. Ehe, twende sasa.
Kwa hiyo hayo ndio mambo yanayoendelea huko.
Mm.
Labda kama una swali lingine uniulize.
Kuna video niliona umeiposti juzi kwamba kuna watu wamepangwa mstari alafu wanapigwa risasi mtu mmoja mmoja.
Yes.
Wale ni kina nani? Yeah.
Wale ni Waarabu. Waarabu wao kwa wao, hasa kwenye mataifa yale yanayoongozwa kinini kwa sharia.
Mm.
Umeona, hasa zile dola ambazo ni dola za yani zinazoongozwa kwa sheria kama sheria. Kwa hiyo sasa wale ni Waarabu wenzao wale.
Mhm.
Umeona, lakini kuna video ambayo ilikuwa inaonyesha hawa askari wa Israeli walikuwa wamekamatwa wawili yani wamefungiwa kamba hivi, wamefungiwa kwa wawili na minyororo huku.
Mhm. Mm. Mm.
Alafu ukakokwa moto kutokea kule ukawa unakuja mpaka ukawaunguza wale jamaa wakaungua kabisa. Sasa sema ni video ambazo huwezi ukaweka YouTube, ukiweka YouTube wanaziondoa.
Yeah.
Umeona, lakini sio kuwa wa Hamas na wao ni haba. Ndio maana unaona taarifa ya Israeli inasema kuwa wamepunguza nguvu ya Hamas kwa 10%.
Mm.
Kwa hiyo it means 90% bado wale jamaa wana nguvu bado.
Yeah.
Kwa na ujue vita ni kupigana, na askari wa Israeli kiukweli wanakufa.
Yeah.
Kwa sababu pale ni operation hiyo inayo nini inayoendelea.
Mm.
Ila taarifa hizo huwezi ukazikuta kwa wingi huku kwenye mitandao kwa sababu na ni vyombo vikubwa vya habari, kwa sababu vyombo vyote vikubwa vya habari vimeegemea upande gani? Vimeegemea upande wa Israeli.
Wow.
Mwanangu, hii kazi ya kuchambua mjebu chambua mwenyewe. Mimi tayari ushachambua sasa unachanganya.
Ah, huu bado. Ah, sawa.
Huu bado.
Huu utamalizia.
Utaumalizia.
Eh.
Haya, mimi labda nipende tutafakari jambo moja.
Mhm.
Wanasema Wayahudi walitoka Ulaya kwa sababu walikuwa wanaonewa kutokana na ile insha au ese aliyoandika Theodor Herzl mwaka 1896.
Mhm.
Naomba hapa unielewe vizuri kwa sababu mimi kazi yangu ni kuchambua. Na hii vita ni ngumu tofauti na ile ya Ukraine. Kwa sababu ile ya Ukraine na Urusi ile ni rahisi. Lakini hii ni ngumu kwa sababu watu wanaingiza itikadi za kidini ndani. Lakini tukiachana na itikadi za kidini ndani, tuongee tu ule uhalisia, sawa? Hawa watu wamesema wametokea wapi? Wametokea Ulaya.
Mhm.
Walikuwa wanateseka hawa Wayahudi Ulaya, si ndio?
Mhm.
Wakaenda wakaanzisha pale taifa, na ndio tunaona kwa mara ya kwanza kabisa taifa la Israeli linatangazwa kwa mara ya kwanza ulikuwa mwaka tarehe 14 Mei 1948. Ndio taifa la kwanza linatangazwa wapi? Hapo nini hiyo Mashariki ya Kati. Hapo Palestina, kuanzisha ili taifa la Israeli. Sawa, si hawa watu walikuwa wanateseka Ulaya, si ndio? Na ndio maana wakaamua warudi, kwa sababu Theodor Herzl alisema tunaamini zaidi tukirudi kwenye nchi ya mababu zetu ndio tunaweza tukakaa salama zaidi kuliko kukaa nje ya. Okay, wote tunakubaliana walikuwa wanateseka, si ndio?
Mhm.
Sasa nikuulize swali, kwenye huu mgogoro Ulaya iko upande gani? Upande wa Israeli.
Wa Israel.
Haya, Marekani iko upande gani?
Israel.
Upande wa Israeli. Unakumbuka juzi kuna mbunge mmoja alikuwa ni katibu wa bunge la Uingereza, na yule bwana alisema hivi vita vinatakiwa vifanyweje? Vinatakiwa watu waache kupigana, hasa Israeli waache kuua watu wapi?
Mm.
Palestina.
Mhm.
Alivyoongea tu hivyo, the moment tu ameongea hivyo, akatenguliwa kwenye ile nafasi.
Eh. Mm.
Hivi si ndio hawa Wayahudi mmesema walikuwa wanateseka Ulaya?
Okay.
Mbona Ulaya iko upande wao? Kuna mtu mmoja aliuliza kwa sasa, wewe ukisema Wayahudi waondoke pale waende wapi?
Nani alikuwa anawatesa?
Ni nani alikuwa anawatesa? Mi nafikiri kuna vitu ambavyo hatujaweza kuvijua. Wakati wewe hapa niko unapika hapa nini inaitwa Chinese
Yeah. Hii inaitwa, hii imechanganya Chinese na mchicha.
na mchicha
Alafu baadaye maharage yatakuja, yatakuwa pembeni. Kwa hiyo yatakaangwa, ya.
yatakuwa pembeni, kwa wali utakuwa umenini.
Wali utakuwa, unajua wali bila maharage ni kuchezea mchele.
Sasa wewe unapoongelea hivyo wali bila maharage ni kuchezea mchele. Hii kitu wewe unayofanya hapa hii inaitwa hand to mouth. Umeona, hand to mouth manake unachukua na kuweka mdomoni, hauna kitu kingine unachokifanya. Lakini wakati wewe unakaanga hapa hii mboga na nini, wenzako wanawaza vitu vikubwa sana huko. Umeona, kuuendesha ulimwengu uweze kwenda namna gani. Mimi swali ambalo nikuachie wewe bwana Niko, hawa watu kama walikuwa wanateseka kule nini huko Ulaya, mbona hapa kwenye huu mgogoro, mbona mataifa yote ya Ulaya yako upande wao? Hivi hawa watu ni kweli walikuwa wanateseka au kuna kitu nyuma ya pazia?
Au ni propaganda.
Au ni propaganda, kuna kitu nyuma ya pazia? Ndio maana unaona wale watu wanaofikiri zaidi, ukiacha mitazamo ya kidini, wanaofikiri zaidi wanakuambia hawa sio Wayahudi.
Sasa kwenye huu mgogoro, sawa? Tunaona Marekani iliwahi kuwapa propaganda watu Waarabu wa Pakistani au si Palestina kule kwa Saddam Hussein, Iraki, sawa.
Iraq.
Walipandikiza silaha kwa siri, alafu baada ya hapo wakazua propaganda ili waweze kumpiga nani? Kumpiga Saddam Hussein, sawa.
Saddam Hussein.
Sasa kulingana na huu mgogoro tunaona kabisa kwamba huyu Marekani na hawa wa Palestina wana tofauti za muda mrefu. Hawa Waisraeli hawajapandikizwa pale ili jamaa apate uwanja wa kuwapiga hawa wa kisiasa.
Aha, sasa ndo umeanza kurudi sasa. Umeanza kuja sasa. Kwa sababu Marekani siku zote anataka kuwa ni super power duniani, sawa?
Yeah.
Na hicho unachokiongea cha Iraq, sawa, ilikuwa 2003 hiyo.
Yeah.
Na rais wa Marekani kipindi kile, kama unamkumbuka, alikuwa anaitwa George Bush.
Nilikuwa mdogo sana.
Ulikuwa mdogo kipindi hicho, lakini mimi nikukumbushe historia. Alikuwa anaitwa George Bush.
Yeah.
Na yule shetani mwenzake, yule ibilisi mwenzake alikuwa anaitwa Tony Blair.
Tony Blair.
Alikuwa ndio waziri mkuu wa nini wa Uingereza. Wakazua propaganda kuwa kwa Saddam Hussein kuna silaha za nini za maangamizi. Kumbe Saddam Hussein yeye ameenda kinyume nao. Ukumbuke kuna sera ya Marekani inasema Marekani hana rafiki wa kudumu, hana adui wa kudumu, ila ana maslahi ya kudumu. Kama wewe ulikuwa ni adui yake jana, akiona maslahi kwako ghafla unageuka unakuwa rafiki. Kama ulikuwa ni rafiki yake, akiona unatishia maslahi yake, ghafla unabadilika unakuwa nani? Unakuwa adui yake. Kwa hiyo sasa hiyo wakazusha hiyo kuwa huyu Saddam Hussein ana nini? Ana silaha za nini? Za nyuklia. Kwa hiyo tunaenda tumfanye nini Saddam Hussein? Twende tukamvamie ili tuondoe nini, kwa sababu ana hizo silaha. Na walikuwa wanajua ukweli kabisa kuwa Saddam Hussein, mwanangu, mboga hii mbona unaweka mchuzi au ndo mchuzi wenyewe?
Hii itakauka hii. Kwa sababu unajua Chinese na mchicha ni tofauti.
Ah, okay. Ah, sawa sawa.
Yeah.
Ah, nimeelewa.
Na imeoshwa muda mrefu kwa hiyo.
Haya. Kwa hiyo sasa walijua kabisa Saddam Hussein hana silaha za nyuklia. Mtu mwenye silaha za nyuklia kwa ukweli ni Vladimir Putin. Mbona wasimfuate pale? Waende wakamvamie pale, waende wamuue kama walivyomuua Saddam Hussein. Wanajua tukiingia pale ni kuzimu.
Umeenda kujikanyaga mkia.
Yani pale wakiingia ni kuzimu, lile ni lidubwana likubwa lile. Umeona? Kwa wanaelewa. Sasa ni the same. Ndio maana watu ambao wanafikiri kwa undani zaidi, ukiacha mitazamo ya kidini, kwa sababu hata mimi mwenyewe na mitazamo yangu ya kidini. Nikiongea kwa mitazamo ya kidini, nitakwambia taifa la Israeli ni taifa teule la Mungu. Lakini watu wanaofikiria zaidi, unajua dini kazi yake pia wakati mwingine ni kukublock hivi usiweze kuona kilichoko kule mbali. Kwa wale watu ambao hawana mitazamo ya kidini kama mimi ni mwanadini lakini sina mitazamo ya kidini, mimi nachunguza mambo kwa undani zaidi. Wanakuambia ili taifa la Israeli kama kweli hawa ni Wayahudi, basi hili ni kabila la 13, ni nje ya yale makabila 12 ya mzee Yakobo. Hili ni kabila la ngapi? Kabila la 13. Na wataalamu wanakuambia ili taifa ni taifa mpango mkakati wa Marekani kumzuia Urusi asiweze kuwa na ushawishi hiyo Mashariki ya Kati. Na ndio maana utaona Israeli yuko pale, ana washirika huko pembeni. Anasema oh, mataifa yale saba yote yanamzunguka, lakini utaona wote hawa ni washirika wake. Ndio maana unaona kambi za nini za Marekani ziko hiyo Mashariki ya Kati.
Mwisho wa siku tunasema wanaowasaliti Waarabu ni Waarabu wenzao. Leo wakina Saudi Arabia, wakina huku mataifa gani mengine, huu umoja wa Kiarabu, umeona huu Katari, hawa ndio wanaomsaliti nani? Mwarabu mwenzao. Kama ni kupigana basi walitakiwa wapigane, waungane. Kama kweli ni uonevu, waweke chini, wakae chini. Kwa mimi sifurahii vita, na mimi na wewe tungependa vita vingeisha jana, lakini sisi ni nani mpaka tuseme vita viishe wakati wao wameamua kumalizana? Basi waacha waendelee kupigana. Ila mimi ninachopenda, hawa askari wa Kiyahudi wakiguswaguswa kidogo, ndio labda akili wale watapata akili kuwa sasa inabidi tukae mezani tuzungumze.
Yeah.
Mazungumzo ya nini? Mazungumzo ya amani.
Yeah. Na Israeli aliapa kwamba hii vita haiwezi kuisha, sawa, mpaka ahakikishe amefutilia mbali Hamas, sawa. Na tayari kuna vikundi vitatu ambavyo vimeibuka kumsaidia Hamas. Hii vita unaona inaenda wapi?
Sasa kama Israeli kweli mpango wake ulikuwa ni kuifutilia mbali Hamas, niambie sasa hivi idadi kule Gaza ya vifo ni 10,000 na tangu vimeanza, na ukumbuke hata mwezi hatujamaliza. Sasa kama kweli nia ni kuifutilia mbali Hamas, sawa, ni vizuri. Wao si ndio wamesema hivyo eh? Vipi wale watoto waliokufa pale Gaza, wale ni Hamas wale? Vipi wanawake waliokufa Gaza, wale ni Hamas wale? Vipi wazee waliokufa pale? Kwa sababu Hamas wale ni wanachama na ni askari. Umeona? Maana yake nenda kapigane na askari wenzio kama jinsi ambavyo Putin anafanya, anapigana na askari wenzake. Ndio maana anasema Putin anapigana vita takatifu, lakini huyu Netanyahu ule ubabe hapana, ule umezidi ndugu yangu. Hata kama tukisema ni taifa teule ni ukweli. Lakini ule ubabe, ule ni ubabe umezidi. Umeona watoto sasa hivi zaidi ya 4,000 wameshakufa pale Gaza. Sasa unaua watoto ili iweje? Mbona Putin aliwaondoa watoto akawapeleka Urusi? Jamani, hapa kuna vita, ondokeni. Sawa, mama zao sasa mbona wamechukua watoto sisi tunatuacha? Twendeni. Kwa sababu wanajua Urusi kule kuna maisha mazuri kule. Lakini hawa manyang'au, wale wa Ukraine unakumbuka wakati vita Putin anaanza operation pale Kiev, waliondoka wengine wakaenda Poland, wengine wakimbizi wakakimbilia Urusi. Unawezaje kukimbilia kwa mtu ambaye anakuja kuivamia nchi yako? Kwa sababu wale wanaujua ukweli. Niambie, ni Wapalestina wangapi wamekimbilia Israeli kwenye hivi vita? Hakuna. Umeona? Kwa hiyo ndo mambo yalivyo. Mimi nikuache bwana, wewe uendelee hapa na lakini siendi mbali.
Eh, usicheze mbali unga robo.
Nitakuja kula bwana. Sawa sawa.
Lakini teacher, tumeona kuna familia nyingi zimepoteza watu wao, sawa, na tumeona kuna watoto wamekufa, wazee, wa baba na watu wengi wamepoteza watu wao wa karibu, sawa. Sasa kwa mimi ninavyoona, kwa upande wangu mimi ninavyoona kwamba watu wa mataifa kama hayo ya Kiarabu mara nyingi huwa ni watu ambao wamejijengea mioyo ya kulipa kisasi, sawa, kwamba ukimfanyia kitu hata kama sio leo, baada ya miaka fulani atakuja tu alipize kisasi ili kusudi kulipa fidia ya kile ambacho ulikifanya kwenye maisha yake. Sasa kwa huu mgogoro, hata kama ananilii huyu Israeli akimpiga Hamas kweli akammaliza nguvu, hawawezi kuja kuibuka hichi kizazi cha sasa ambacho hawana nguvu, wakajikusanya kwa wakati mmoja, alafu baadaye wakaja wakampiga tena Israeli, vita ikaja kwa mara ya pili.
Ndio maana anaua kizazi, kwa sababu anajua. Ukumbuke Hamas haijaanza leo, imeanza tangu miaka 1987 kule ndio chama hicho kilianzishwa rasmi. Kwa ndo maana unaona hata hawa wanaopigana leo ni wale waliokuwa watoto miaka hiyo, ambao ndio wamekuwa, yani wamebeba hiyo. Umeona kizazi hakishagi kile. Wamebeba hiyo ndo mpaka hivi leo. Ndio maana unaona Israeli anapambana, yani hiyo watu wanalalamika, mbona unaua watoto? Yeye anachofanya ni kufutilia mbali kizazi kile. Umeelewa? Kwa sababu yeye Netanyahu anachoamini eti mtoto wa maana wao ndo wanawaita hawa nini Hamas ni maharamia. Sio mimi nimesema. Mtu mmoja alisema tumia kauli nzuri. Sio mimi nimesema, ni wao ndo wamesema. Ndio maana wamewaharamisha. Kwa sababu najua siku zote hawa watu wa magharibi hawa ukiwatandika sawa sawa wanakupa wewe ni gaidi. Wewe si ulisikia hawa wacheza muziki hawa Wagner wamepewa ugaidi? Wale wana ugaidi gani wale? Si ulisikia Putin ni gaidi? Putin ana ugaidi gani? Si ulisikia Osama bin Laden ni gaidi? Osama alikuwa na ugaidi gani? Ni wao walimtumia, baada ya kuwa kazi yake imeisha wakaanza kumuinda tena wao wenyewe. Kwa Osama wamemtumia sana kwenye misheni zao kuangusha utawala wa Kisovieti nchini Afghanistan.
Ina maana wao waliwahi kumtumia Osama? Walimtumia kwa shughuli gani? Aha.
Ndio, nani asiyejua hilo?
Umeona haya makundi haya wanaosema makundi ya maharamia, si wao ndo wame nini? Wamehivyo yakienda ile mission ikisha, wanaenda wanawaua wale watu. Alafu duniani wanakuja kuwatangazia hawa ni magaidi, tunaanza kuwawinda.
Kwa hiyo kwa kusema hivyo kwamba Marekani hana rafiki wa kudumu, hapo ndio umenithibitishia.
Oho, Marekani tena. Ndio maana nikuambie bwana Niko, watu wanasingizia Uislamu ni dini ya kigaidi, sio kweli.
Ehe.
Umeelewa? Ni hawa ndio wanawatumia watu ambao wanajitambulisha wao kama ni Waislamu. Muislamu wa kweli sio muuaji. Muislamu wa kweli haui mtu. Mimi nakwambia ukweli hapa. Lakini wao ndo wasema hii dini ya nini? Dini ya Kiislamu sijui ni dini ya kigaidi. Sijui nini na nini. Ni wao ndo wanatengeneza. Ndio maana leo hii utaona hawa watu wa nini hawa? Hawa MI6, unaona hawa CIA, unaona yale mashirika ya kijasusi yale duniani.
CIA. Manenela wa dunia.
Umeona? Hasa ukienda huku upande wa nini huku Waislamu wale wa Pakistan, waga wanafurahi sana mzungu akisilimu. Yani wasema unaona, yani mpaka mzungu amesilimu ameielewa dini yetu. Kumbe ndani ya hao wazungu wanaosilimu kuna wengine pia ni majasusi humo humo. Kwao wanaenda kupeleleza kwa hao watu wanafanya nini. Wewe hujasoma kwenye Biblia ule mstari unaosema kuwa walikuja kwetu hawakuwa wa kwetu, ila walikuja kuupeleleza uhuru wetu waone tunavyomwabudu Mungu. Mimi naomba niishie hapo.
Bwana wali unaiva. Usiende mbali teacher.
Basi nitausubiri.